Moja kati ya vitu ambavyo vimezidi kumake headline kwenye mitandao ya kijamii, of course tunafahamu Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambaye amezidi kuishikilia vizuri nafasi yake ambayo ameendelea kuifanyia kazi baada ya kuachia dude lake, moja kati ya mkwaju wa moto sana ambao umeendelea kusumbua huko kwenye mitandao mbalimbali hususan Instagram, hata YouTube pia umeendelea kufanya vizuri, ambao unafahamika kama Sandakalawe, moja kati ya nyimbo ambaye baada tu ya kutoka kumekuwa kuna stories nyingi sana ambazo watu wengi wamezizungumza kuhusiana na ushindani ambao upo. Alikiba, Diamondplatnumz pamoja na Harmonize, hawa ni wasanii watatu ambao wameweza kumake headline kwa kipindi hiki ambacho tunaweza tukakisema ni kipindi ambacho mashabiki wengi sana wameweza kujivunia kuwaona hawa wasanii, kwa sababu hata Alikiba baada ya kuachia ngoma yake ya Ndombolo bado ameendelea kufanya maajabu huko kwenye Instagram, na kiukweli kila mmoja ameweza kucomment la kwake. Sasa nikufahamishe tu kwamba baada ya Diamondplatnumz kuweza kuachia kibao chake, moja kati ya nyimbo ambayo imeendelea pia kufanya vizuri, na kiukweli pongezi ziende kwake kwa sababu amekuwa ni msanii ambaye anabadilika kila siku, lakini watu wengi pia wamekuwa wakishindanisha masuala ya views na mambo mengine kama hayo. Harmonize pia akaweza kutangaza, na nikukumbushe tu Diamondplatnumz aliweza kusema kwamba watu wengi sana wamekuwa wakichonganisha wasanii wa Tanzania wasifanye vizuri na vitu kama hivyo. Sasa Harmonize akaweza kumjibu kupitia kibao chake cha Sandakalawe, na ni moja kati ya kibao ambacho kimeweza kupendwa sana na watu wengi kutokana na jinsi ambavyo miondoko yake imekuwa ya kimaajabu hata zaidi. Sasa Harmonize akasema kwamba hebu twendeni huko mjini YouTube tukaweze kuwajua wale ambao ni wachonganishi, kwa sababu ukifuatilia vizuri mmoja kati ya wasanii ambaye amekuwa akizungumzwa sana ni Diamondplatnumz, na wengi wamekuwa wakimzungumza kwa ubaya, hatukatai. Diamondplatnumz amefanya mambo makubwa sana, lakini kuna baadhi ya mashabiki ambao wao wamekuwa wakikataa kabisa kuelewa kile ambacho Diamondplatnumz amekifanya. Lakini mbali na mambo yote hayo, ushindani unazidi kuwa chachu kubwa zaidi. Kuna wengine wamesema Diamondplatnumz amerudisha majeshi nyuma, na kuna wengine wanasema Diamondplatnumz amekuwa muoga sana na anaona design kama Harmonize anafanya kwa nafasi kubwa ambayo huenda hakupaswa kuwa nayo, na wengine wameendelea kutoa comment za namna tofauti tofauti. Sasa majibizano ambayo yamekuwa yakiendelea yamewafanya mashabiki wengi sana wazungumze baada tu ya Harmonize kuweza kutoa ni dance ambayo anaonyesha jinsi ambavyo Sandakalawe itakuwa. Tuliona hiyo kwenye ndombolo ya Alikiba pamoja na timu yake nzima ya King Music, waliweza kuifanya vizuri sana na ikawa kubwa, lakini pia Harmonize naye hajakaa mbali na kuweza kuifanya ya Sandakalawe, na yenyewe imekuwa kubwa kwa sababu ukipita huko Instagram kila mmoja amekuwa akicheza Sandakalawe na kila mmoja amekuwa akionyesha ubunifu wa kile ambacho Harmonize ameweza kukifanya. Kwa hiyo kuna nafasi fulani hivi ambayo peji za udaku imechukua kwa kuzungumza kwamba eti Diamondplatnumz anapata muhaho, na nikukumbushe tu kwamba kiukweli wasemaji wamekuwa wakishikilia nafasi zao. Ukimfuatilia vizuri mtu kama Juma Lokole amekuwa akisimamia sana msimamo wake kwa Diamondplatnumz, lakini ukija upande wa pili ukikutana na Mwijaku, ukikutana na H Baba na huku ukikutana na Aristote, wote hawa wamekuwa wakisimamia misimamo yao kwa sehemu ambayo wanaamini, kwenye sehemu ambayo wanapata ugali wao. Kwa hiyo wamekuwa wakiendelea kuzungumza mambo tofauti tofauti, na ukifuatilia vizuri unajaribu kufikiria hapa Diamondplatnumz alipozungumza kwamba wasemaji wengi wanaharibu, wanafanya uchonganishi na wasanii wanakuwa wanagombana na wanashindwa kuelewana. Unashindwa kuelewa alikuwa anamaanisha wasemaji gani? Huenda labda Juma Lokole, Aristote, H Baba, Mwijaku, au alikuwa anamaanisha wasemaji wapi haswa hapa ambao alikuwa anawazungumzia, kwa sababu ukilinganisha unapata wasemaji tofauti tofauti ambao wanapatikana kwenye lebo hizi ambazo zimekuwa zikifanya vizuri sana, lebo kubwa hapa nchini Tanzania. Hapa tunazungumzia lebo ya WCB, lebo ya Konde Gang na lebo ya King Music ambazo zimekuwa zikizungumziwa sana, na watu wengi sana wametoa comment na kusema Diamondplatnumz amekuwa muoga na vitu kama hivyo. Kila mmoja amezungumza la kwake, lakini kubwa zaidi ni kwamba hiki ndio kionjo cha nyimbo ya Harmonize ambayo inafahamika kama Sandakalawe, na ameweza kutoa teaser ambayo huenda muda wowote ataachia video yake, na maneno yamezidi kuwa mengi huko mjini Instagram na kila mmoja amezungumza la kwake. Nikukumbushe tu kubaki na sisi kwa kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch.